Naam, habari za wakati huu na karibu katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Langu jina ni Hashim Ibwe, kuanzia sasa mpaka tamati. Na tuanze hapa nyumbani Tanzania, ambako timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars imeingia kambini kujiandaa na mechi ya kimataifa ya kirafiki ya kalenda ya FIFA dhidi ya Rwanda itakayochezwa Oktoba 14 mwaka huu jijini Kigali, sanjari na mchezo wa marudiano wa kuwania kufuzu fainali za Kombe la Mataifa Bingwa Afrika CHAN 2020 utakaopigwa dhidi ya Sudan Oktoba 18 nchini Sudan. Hayo yameelezwa na ofisa habari wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo.
Inaingia kambini tayari kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wa kirafiki kwenye tarehe za kalenda ya FIFA dhidi ya Rwanda, mchezo ambao utaucheza Oktoba 14 tukicheza pale Kigali, Rwanda. Lakini mchezo huo utatumika kama sehemu ya maandalizi kuelekea mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Sudan, mchezo wa CHAN, mchezo ambao tutaucheza Oktoba 18 El Merreikh Omdurman ndo mchezo utakapochezewa. Kwa hiyo kambi hii maanake ni kwamba inaanza inaendelea mpaka wakati wa mchezo huo wa CHAN, na ndio maana unaona kwamba mwalimu Ndayiragije Etienne ameweza kuita wachezaji wengi ambao wanacheza soka ndani, na sababu kubwa ni kwamba mchezo huo wa dhidi ya Rwanda ni mchezo wa maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa CHAN ambao unahusisha wachezaji ambao wanacheza soka ndani.
Naam, Shirikisho la Soka Tanzania TFF limesema linaendelea kujipanga kutafuta namna bora zaidi ya kuwasaidia kupata timu nje ya nchi wachezaji wa timu ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya miaka 20 waliotwaa kombe la CECAFA nchini Uganda. Kaimu mkurugenzi mkuu wa TFF Oscar Milambo amezungumza na Mshikemshike Viwanjani hii leo.
Kwanza kikubwa ambacho tunakifanya kama shirikisho ni kutumia network ambayo tuko nayo kwa mataifa mengine yote ambayo tuko na mawasiliano nayo kuhakikisha kwamba tunawaalika scouts wako wao kuja kuangalia vijana wetu, na mwisho wa siku wale ambao wanafikiria wao kwamba wako na vigezo ambavyo wanavihitaji kucheza kwenye teams zao wapate nafasi za kwenda kufanya hizo trials na baadaye kupata nafasi za kucheza kwenye hizo clubs. Lakini pia hatutaki kuishia tu hapo, tunajaribu kuangalia ni namna gani kutakuwa kuna integration ya kutokea kwenye hizi timu za vijana mpaka kwenda kwenye 50 ya team. Tunafahamu kama saizi kwamba wametoka kwenye hii under 20, baada ya under 20 then nini hatua gani nyingine ambayo inafuatia. Kwa hiyo ni lazima tuone kwamba majority ya wachezaji wanaingia kwenye under 23 na wale ambao walimu wanaona, lakini pia ni hali halisi kwamba wanaweza kujipambanua vizuri zaidi waende basi kwenye senior level. Kwa kufanya hivyo, manake mwendelezo wa kwao utakuwepo. Changamoto wanazokuwa nazo kwenye under 20 ni tofauti na changamoto ya ushindani ambayo anakutana nayo akiwa nayo kwenye under 23, ni tofauti pia na changamoto ambayo anakutana nayo akiwa kwenye senior team. Kwa vyote vile, kwa mchezaji ambaye atakuwa amepita kwenye madaraja mpaka anapokuja kufikia kwenye A team, it's very obvious anakuwa ni mchezaji ambaye anaweza akashindana na akatuletea matokeo chanya, kwa sababu tayari amepita kwenye utaratibu ambao mchezaji mwingine wa aina yoyote of course anatakiwa kuupitia.
Naam, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa ufundi TFF ambaye amechukua nafasi hiyo pia kuzitaka klabu za mpira Tanzania hususan zile zinazoshiriki ligi kuu kuwapa nafasi zaidi vijana walioshinda ubingwa huo wa CECAFA.
Jambo moja tu ambalo ni pengine changamoto kubwa kwetu sote, lakini pia na clubs za kwetu ambazo tuko nazo, ni moja tu kwamba ni lazima tujiulize kwamba clubs zetu ni kubwa kiasi gani, zinaweza kuwaona wachezaji wazuri kwa jicho kubwa kiasi gani, kwa sababu wachezaji ambao sisi tunawaona pengine ni wa kawaida, wachezaji ambao kwenye clubs za kwao hawapati nafasi za kucheza, mwisho wa siku au wachezaji wanapata deals na wanasecure hiyo mikataba ya kucheza kwenye clubs za Ulaya, kwenye clubs za mataifa mengine ambayo wamepiga hatua kama Morocco. Kwa hiyo ni lazima vilabu vijitathmini kuona kwamba ni wakati umefika wa kuwapa nafasi hawa vijana ili mwisho wa siku waendelee kukua, kwa sababu kwenye mpira wa miguu sisi tunaamini kitu kimoja kwamba no matter unafanya mazoezi kiasi gani, kama haupati game time hauwezi kukua vizuri. Kwa hiyo kuwapa fursa za kutrain ni jambo moja, lakini pia kuwapa nafasi kucheza mechi za ushindani ni jambo ambalo linaweza likatutoa kama taifa kutokea hapa tulipo na kupiga hatua nyingine.
Baada ya kupata ushindi wa kwanza wa VPL msimu huu kwa kuifunga bao 1-0 Coastal Union ya Tanga, vigogo wa kandanda Tanzania Yanga Wataendelea na mazoezi ya kujiandaa na mechi mbili za kanda ya Ziwa, mchezo dhidi ya Alliance FC na Mbao FC. Afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli anaeleza mipango yao ilivyo kuelekea michezo hiyo miwili.
Tunakoelekea sasa tunakwenda kucheza na Alliance FC, lakini pia tunakwenda kucheza na Mbao tarehe 22 na tarehe 26 mwezi huu. Maandalizi yetu yako vizuri. Baada ya mechi ya jana tumewapa mapumziko ya siku 3 wachezaji. Kwa hiyo tarehe 9 wachezaji watarejea kwa mazoezi, lakini sio kwa kambi, kwa maana kwamba tutakuwa kambi ya sehemu moja. Itakuwa ni mazoezi, wanatoka nyumbani wanakuja mazoezini, tunafanya mazoezi wanarudi majumbani. Kambi rasmi itarejea tarehe 19 baada ya kocha kuwa amerejea. Kocha wetu amekwenda kujiunga na timu ya taifa ya Kongo ambayo inacheza mechi mbili za kirafiki. Na baada ya mechi yao dhidi ya Ivory Coast itakayochezwa Ufaransa tarehe 17, kwa tarehe 19 kocha atarejea. Na akirejea basi atakuta wachezaji wote wamekwisha jumuika kambini kwa ajili ya kuendelea na mazoezi ya kuelekea mechi yetu ya tarehe 22 ambayo tunakwenda kucheza Mwanza dhidi ya Alliance na tarehe 26 dhidi ya Mbao FC.
Katika hatua nyingine, Bumbuli amezungumzia hali za wachezaji zilivyo na wachezaji ambao wanasumbuliwa na majeraha akiwemo nahodha Papi Kabamba Shishimbi na mlinzi Calvin Patrick Yondani.
Kikosi kiko vizuri sana licha ya kwamba tuna majeruhi wengi na tunaamini mpaka tutakapofika kwenye mechi hizo majeruhi wote watakuwa wako vizuri. Kikosi kina majeruhi 9 mpaka sasa hivi, watu ambao hawajaonekana kwenye kikosi. Tuna Lamine Moro ambaye ni majeruhi, Kevin Yondani ameumia kwenye mechi ya jana. Tunasubiri ripoti ya daktari kuona ameumia kwa kiwango gani na tunaweza kumkosa au tunaweza kumtumia kwa wakati gani, lakini naamini madaktari wanafanya kila linalowezekana ili aweze kurejea haraka. Mo Banka anaendelea vizuri, aliumia yeye kule Ndola. Captain Shishimbi na Sibomana wao walikuwa na malaria baada ya kurejea kutoka Ndola, lakini wanaendelea vizuri. Kwa hiyo tunaamini katika mazoezi ya tarehe 9 wanaweza wakajumuika na wenzao kuanza mazoezi. Lakini tuna Bigirimana ambaye na Boxer ambao wao pia wanaendelea vizuri. Tunaamini kuanzia tarehe 9 wataanza kujiunga na mazoezi pamoja na wenzao. Juma Mahadhi yeye ameendelea na mazoezi madogo madogo kwa sababu yeye alikuwa ametoka kwenye operation, na kama jinsi ambavyo mmemuona jana uwanjani anatembea vizuri na mazoezi anakuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo kadri daktari atakavyokuwa anamruhusu basi ndivyo atakavyokuwa anarejea kwenye kikosi.
Yanga wakijiandaa na mchezo dhidi ya Alliance na Mbao, mabingwa wa soka Tanzania Simba Sports Club wameendelea na mazoezi uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kujiwinda na michezo ijayo ya Ligi Kuu Tanzania VPL, hususan mchezo wa kukata na shoka dhidi ya Azam FC utakaopigwa Oktoba 23 mwaka huu. Taarifa zaidi anayo Richard Galugano Mwakalobo.
Wakati huu Ligi Kuu Soka Tanzania VPL ikisimama kupisha mechi za kimataifa za kalenda ya FIFA na michezo ya kuwania kufuzu Kombe la Mataifa Bingwa Afrika CHAN 2020, wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea na programu ya mazoezi kujiandaa na mechi zijazo. Simba ambayo katika mazoezi yake na wakosa baadhi ya wachezaji ambao wamejiunga na timu za taifa ikiwemo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, leo imejifua uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Magolikipa wawili wa Simba Aishi Manula na Beno David Kakolanya wamekuwa sehemu ya mazoezi hayo chini ya kocha wa magolikipa Mharami Mohamed. Baadhi ya nyota wengine ambao wamefanya mazoezi Jumatatu hii ni mlinzi wa kati CG Pascal Wawa na kiungo mshambuliaji Sharaf Eldin Ali Abdurrahman Shiboub. Wengine ni Tyrone Santos da Silva, Wika Henrique da Silva na Ibrahim Ajib Migomba. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema maandalizi yao yanakwenda vizuri na wachezaji wote waliosalia wataendelea kujiandaa na mechi dhidi ya Azam FC Oktoba 23 mwaka huu.
Hatuwezi kuizungumzia sana mechi ya Azam wakati hatuna kikosi kamili ambacho kiko pamoja. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kuhakikisha wachezaji consistency yao ya fitness inaendelea kuwa vile vile, tukiamini kwamba wachezaji ambao wako katika timu za taifa wanaendelea na mazoezi yao vizuri. Kwa hiyo na sisi kama sisi hatuwezi kuingia likizo. Kwa hiyo zote zinaenda katika two way traffic, kwa maana ya kwamba wao wanafanya mazoezi kwenye national team na sisi huku tunaendelea na mazoezi yetu kama kawaida. For the time being nadhani sisi hatuna taarifa Rasmi haswa kwa ajili ya game za trial, ingawa tulipenda tuwe na trial game at least mbili katika kipindi hiki ambacho tuko katika likizo, haswa kwa wachezaji hao ambao tuko nao kwenye kikosi kwa sasa. Gadiel alishapona na sasa naye ni mmoja wapo wachezaji ambao wamejiunga kwenye kikosi cha timu ya taifa, na Boko nadhani yupo hapa, mtamuona, nadhani yupo ndani na physio kwa maana ya kuangalia uendelezaji wake wa utimamu wa mwili unaendeleaje. Kwa hiyo wachezaji wote kwa sasa wako salama salmini. Labda mchezaji pekee ambaye anaweza kuwa amepata majeraha kidogo, lakini ni swala la kimatibabu, ni Rashidi katika mazoezi yetu ya mara ya mwisho.
Mabingwa hao watetezi wa VPL wameanza kwa kishindo msimu huu wa VPL wakishinda michezo yote minne ya kwanza ikiwemo kuwafunga waliokuwa wababe wao wa msimu uliopita Kagera Sugar.
Naam, taarifa ya Gwalugano Mwakalobo hiyo ikielezea mazoezi ya Simba. Wakati huo huo pia Azam FC nao wanaendelea kujiandaa na mechi ngumu ya ligi kuu dhidi ya Simba itakayopigwa Oktoba 23. Hapa afisa habari wa timu hiyo Jafari Idi Maganga anaeleza mikakati yao kuelekea mchezo huo.
Leo tumeanza mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea mchezo huo na Simba, na kama unafahamu kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekwenda kwenye timu ya taifa, lakini kwa wale ambao hawapo kwenye timu za taifa, kwa maana kwamba kuna wale wa kimataifa ambao wana timu zao za nje, lakini kuna wale ambao wa hapa nyumbani lakini hawapo kwenye timu ya taifa. Wameanza mazoezi leo ya maandalizi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Simba. Of course ni mchezo wa kawaida kama mchezo mwingine, isipokuwa tu mchezo huo unachukuliwa uzito kutokana na klabu mbili hizi ambazo tutakutana, kwa maana kwanza ya Azam lakini na Simba wenyewe. Kwa hiyo kila mmoja anasubiri kwa hamu sana matokeo ya mchezo huo, lakini tunasema tu kwamba kwa sasa tupo katika maandalizi ya mchezo huo dhidi ya Simba, na tunasema kwamba mwalimu Etienne sasa hivi katika majukumu ya timu ya taifa, kama unafahamu kwamba yeye ana kofia mbili. Ana kofia moja kwanza ya ajira yake Azam Football Club, lakini ana kofia nyingine ya wito ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa yeye yupo kule, lakini mwalimu Idi Cheche na wenzie ambao wamebakia wanaendelea na maandalizi kwa maana ya mazoezi, na mwalimu mwenyewe mkuu Etienne ameshaacha program ambayo wanatakiwa waifanye kwa ajili ya kuelekea katika mchezo wetu unaofuata dhidi ya Simba Sports Club.
Kwa upande mwingine, Azam FC pia imeendelea kutoa utaratibu kwa mashabiki na wadau wa soka wanaohitaji kununua jezi mpya za klabu hiyo.
Tunachukua nafasi hii vile vile kuwatangazia mashabiki wa soka wa Tanzania kwamba jezi za Azam zimeshafika na zimeshaanza kuuzwa, lakini kwa wale wakazi wa Dar es Salaam ambao wanahitaji jezi, mara nyingi huwa tunauza jezi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi siku ya mechi zetu. Watu wengi wananunua jezi pale, lakini kwa wale ambao hawezi kufika Chamazi au kuna tatizo lolote la kufika kule, jezi zinapatikana katika duka letu la vifaa vya michezo ambalo liko mtaa wa Swahili na Mkunguni hapo Kariakoo, karibu kabisa na kituo cha mabasi ya Mwenge. Kwa hiyo jezi zinapatikana na tumeweka bei 30,000, lakini safari hii tumebadilika kidogo. Jezi zetu safari hii ni jezi ambazo zinaambatana na bukta. Kwa hiyo hii kwa mara ya kwanza tumeweza kufanya mabadiliko. Zamani tulikuwa tunauza jezi tupu, t-shirt ya juu tu, lakini sasa hivi tumebadilisha system, ni kwamba ukinunua jezi maana yake unapata jezi pamoja na bukta yake. Kwa hiyo kama una timu yako ya mpira ukiwa na jezi yako 18 au 15, tayari ushakuwa na jezi ambayo unaweza kwenda kuonyesha timu ya mpira, kwa maana tayari una jezi na bukta.
Mimi ni Hashim Ibwe na huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Tarejea hapa hivi punde. Na tumerejea tena kwenye MSHIKEMSHIKE Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara VPL imesimama kupisha mechi za kimataifa za kalenda ya FIFA na michezo ya kuwania kufuzu kombe la mataifa bingwa Afrika CHAN 2020 na itaendelea Oktoba 19 mwaka huu. Hayo yamethibitishwa rasmi na afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura Mgoyo.
Ratiba inavyoonyesha kuanzia tarehe 7 mpaka 15 kuna FIFA Friendly Games, na tumeambiwa timu yetu ya taifa itacheza mechi ya kirafiki nafikiri tarehe 14 Rwanda, na natarajia maanake ikitoka Rwanda itaenda moja kwa moja Sudani kucheza CHAN qualifier hiyo return leg na Sudani. Kwa hiyo hapo sasa maana yake mechi tutaenda kuendelea raundi ya 6 tarehe 19 kama ratiba inavyoonyesha. Lakini cha msingi ni kile kile kwamba tukishamaliza hizo ratiba za FIFA kwa maana ya FIFA AFCON qualifiers, kwa wale ambao wenye viporo au zile mechi ambazo hatukuzipa tarehe, ndio tunaangalia jinsi ya kuziplace ziweze kuchezwa kulingana na mazingira ya timu ambazo ziko nyuma. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba hizo mechi zinachezwa.
Kwingineko, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemwachia huru aliyekuwa makamu wa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Michael Richard Wambura na kumtaka kulipa fidia shilingi milioni 100 kwa awamu 5. Taarifa ya Upendo Michael inasomwa kwako na Raymond Nyamwihula.
Hatua hiyo imekuja baada ya upande wa mashtaka kumfutia Wambura mashtaka ya uhujumu uchumi na kumsomea mashtaka ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, ambapo alikiri kutenda kosa hilo. Hakimu mwandamizi mfawidhi Kevin Mhina amesema mshtakiwa atatakiwa kulipa fedha hizo kwa awamu 5 kuanzia Jumatatu hii shilingi milioni 20. Amesema mshtakiwa atatakiwa asifanye kosa la jinai kwa miezi 12 na kwamba rufaa ipo wazi kwa asiyeridhika. Kabla ya kutolewa adhabu, wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amedai hawana rekodi ya makosa ya nyuma ya mshtakiwa, hivyo anaomba mahakama itoe adhabu kulingana na makubaliano ili iwe fundisho kwake na wengine. Wambura kwa upande wake amedai ni kosa lake la kwanza, hivyo mahakama impe adhabu itakayomsaidia kushiriki kufanya shughuli nyingine za kijamii. Awali akisoma makubaliano hayo, wakili Simon amedai kuwa wameingia makubaliano na mshtakiwa huyo baada ya kukiri kosa na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Amedai wameamua kuondoa mashtaka ya kughushi, kutoa nyaraka za uongo na utakatishaji fedha ambayo ni mashtaka ya uhujumu uchumi. Amedai Wambura na upande wa serikali wamekubaliana kulipa fedha yote kwa awamu 5. Akisoma mashtaka mapya, wakili Simon amedai Julai 6 mwaka 2004 na Oktoba 30 mwaka 2015 maeneo ya Ilala, Wambura alifanya udanganyifu na kujipatia shilingi milioni 100 kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF kwa lengo la kuonesha malipo ya mkopo wa dola za Marekani 30,000 kutoka kampuni ya Jack System Limited. Katika maelezo ya awali, wakili Simon amedai Wambura kipindi hicho akiwa katibu mtendaji wa TFF mnamo Novemba 28 mwaka 2002 waliingia makubaliano ya mkopo wa dola za Marekani 30,000, lengo likiwa kufadhili michuano ya Challenge. Kipindi hicho mwenyeji alikuwa Tanzania. Wambura alifikishwa kwa mara ya kwanza mahakamani hapo akiwa na mashtaka 17 ikiwemo ya kughushi, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, kutoa nyaraka za uongo na utakatishaji fedha.
Naam, kuelekea kumbukumbu ya miaka 20 ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere tangu kifo chake, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete amezindua msafara wa waendesha baiskeli. Uzinduzi huo umefanyika Msata, wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, ambako waendesha baiskeli hao wanaelekea Butiama kupita mikoa 7 wakitumia siku 8 kwa kuenzi kwa vitendo juhudi za baba wa taifa. Taarifa zaidi anayo Mariam Songoro kutoka Bagamoyo.
Mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete amewapongeza wakimbiaji wa mbio za baiskeli kwa kuwa na moyo wa kujitolea na kumwenzi Mwalimu Nyerere, kwani inahitaji moyo wa uzalendo, na pia amewataka viongozi waendesha baiskeli nchini kuwa wabunifu na kupanga mipango yenye tija ambayo itawasaidia kuendeleza mchezo huo.
Msafara huu wa baiskeli kuelekea Butiama, shabaha yake ni kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa kwanza na baba yetu wa taifa. Mnamkumbuka kwa mema mengi aliyolifanyia taifa letu, mema mengi mazuri aliyolifanyia taifa letu. Mimi nadhani ni uamuzi mzuri.
Awali, kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, kiongozi wa msafara akapata fursa ya kusoma risala mbele ya mgeni rasmi kwa msafara wao jinsi gani utakavyokuwa.
Safari yetu ni ya kilomita 1379 ambayo itapita mikoa 8 na tutatumia siku 8.
Nikafanya mahojiano na vijana wadogo ambao nao wanashiriki mbio hizo.
Butiama nitafika.
Mheshimiwa Jakaya Kikwete leo pia anatarajia kusherehekea siku yake ya kuzaliwa na ametumia fursa hiyo kwa kupanda mti, na wakati huo huo amemkabidhi kiongozi wa msafara wa mti mmoja ambao utapandwa siku ya kilele huko Butiama nyumbani kwake hayati baba wa taifa. Mariam Songoro, Azam Sports, Msoga, Pwani.
Happy birthday Rais mstaafu JK. Timu ya Galapo Perish imeichapa Babati Stendi goli 1-0 katika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports ngazi ya wilaya, ambapo licha ya matokeo hayo timu zote mbili zimefuzu kucheza ngazi ya mkoa wa Manyara, kama ambavyo anaripoti zaidi Helen Kawiche.
Katika kipindi cha kwanza cha mchezo, timu zote mbili zilianza kwa kasi ili kuhakikisha zinapata matokeo licha ya timu zote kuwa na uhakika wa kusonga mbele katika mashindano ya kombe la shirikisho la Azam ngazi ya mkoa, lakini timu zote zilionyesha jitihada katika mchezo huo. Goli pekee la timu ya Galapo Parish lilipatikana katika kipindi cha kwanza na kuwainua mashabiki wa timu hiyo. Timu ya Babati Stendi ndiyo timu iliyokuwa inapewa nafasi ya kufunga magoli mengi kutokana na historia yake kwenye mashindano mbalimbali. Bingwa wa mkoa katika michuano ya shirikisho mkoani Manyara anatarajiwa kupatikana mapema mwezi huu. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Naam, leo tuelekee kijiweni. Kila mtu ana kazi ya ndoto yake. Musa na mpaka Chibwabwa yeye alipata bahati ya kwenda kufanya kile ambacho anakipenda. Ni kipi hasa ambacho kilitokea?
Kilichonikimbiza kule ni 6 week.
Imekukimbiza nini?
6 week unajua?
6 week mimi sijui.
Wiki 6 bila kulala hiyo. Hiyo inaitwa 6 week. Wiki 6.
Wewe ulivyosikia vile
Mimi nimekaa kama wiki 2 na nusu sijui wiki mimi sijamaliza 6 week.
bila kulala wiki mbili uliwezaje?
Wiki 2 nilikuwa naona nakufa muda wote. Kama anakumulika hivi, anakuwa umesinzia, anakupiga banzi. Yaani akipita kwako akija kwangu huku. Si unajua akipita kwangu akija akirudi tena kwangu, unanishasinzia tena. Yaani kwamba yani ukai yani 6 weeks sio masiala.
Kwa hiyo wewe
Bwana gwanda ile kuvaa sio masiala. Bwana Dodi.
Chibwabwa usela wako wote lakini umeshindwa kukomaa.
Wewe muone tu mtu kavaa gwanda lile bwana hatari Dodi.
Mheshimu. Na hilo zoezi la 6 week bila kulala na wanawake hivyo hivyo, wanawake.
Wote wanawake kwa wanaume.
Kwa hiyo hata mwanajeshi mwanamke nikimwona mimi ni mheshimu.
Nakwambia ukiona mtu kavaa gwanda ile mheshimu Dodi.
Ukitaka kazi ya jeshi ugangamale. Mimi ni Hashim Ibwe, asante kwa kuwa nasi kwenye Mshike Mshike. Kwa heri na usiku mwema.